Okay, karibuni katika chaneli yangu ya Limulimu Tech, bila kusahau kabisa kubonyeza button ya subscribe ili kupata video zangu, yani kuwa wa kwanza kupokea video kutoka kwenye chaneli yangu. So leo nitakufundisha jinsi gani ambapo unaweza kucopy link ya profile ya Instagram. So kwa mfano unaona kisa katika video zangu kama hii hapo moja ambayo nakuonesha chini kwenye description, ukifungua unakutana nimeweka link yangu ya Instagram. So sasa leo nataka nikuoneshe jinsi gani na wewe unaweza uka copy link ya Instagram kama hivyo ukamtumia mtu. Hii inasaidia pengine kuna mtu anakutafuta Instagram lakini vigumu, labda majina yapo mengi, so anakukosa, anashindwa kukufahamu. Na pia njia hii inasaidia kupata followers, nitaelezea kwa video inayofuata. So kikubwa tu naomba usubscribe kwenye chaneli yangu ili uwe wa kwanza kila video inayotoka uanze kuiona. Kama nilivyosema, labda rafiki yako anakutafuta Instagram lakini majina yanatokea mengi, so anashindwa kukujua. Twende tukatazame akaunti yako ya Instagram, na kitu ambacho utaenda kuangalia ni username yako. So kama mimi hapa unaona katika akaunti yangu ya Instagram username yangu inaonekana hiyo hapo juu, hiyo ndio username yangu. So baada ya kuona username yangu nitatoka kwenye akaunti yangu ya Instagram na nitaingia katika browser yangu. So utaingia katika browser yoyote ambayo wewe unaitumia. Mimi nitaingia katika browser yangu ya Chrome. So nitaklik kwenye browser yangu ya Chrome ili niweze nikatengeneze linki ya Instagram nitakapomrushia mtu ambaye labda ameshindwa kunisearch, ataklik na direct itampeleka katika akaunti yangu ya Instagram. So utaitwa katika upande huu hapa, na kitu ambacho itabidi ufanye ni itabidi utype hivi HTTPS. It is inamaanisha kwamba site unayoingia ina security. Utaweka mkwaju mkwaju, so utafikia hadi hatua hii hapa. So kufikia hapa, baada ya kusearch HTTP mkwaju, utaandika neno Instagram, utaandika neno Instagram, utaandika neno Instagram ya then utaweka .com na then utaweka mkwaju na mbele utaandika username yako ambayo kule tuliicheki. So mimi nitaandika Joms TZ namna hiyo kama tunavyoona. So hivi ndio jinsi ambavyo kiurahisi kabisa unaweza ukapata link yako ya Instagram kama tunavyoiona. Link ni hii hapa, hii hapa ndio link yangu ya Instagram. So unaweza ukamtumia mtu yote ukashare, labda tembelee kwenye profile yako. So mwingine umemtajia jina kakutafuta Instagram, kuna watu wengi. So kupitia kumtumia linki kama hii unaweza ukaikopi tu linki hivi na ukaenda ukashare kwa mtu mwingine ambapo anaweza direct akaikiki na akaitwa katika akaunti yako ya Instagram. Ni rahisi tu. So tutaenda kukliki katika link hii ili kuverify kwamba kweli ni akaunti yangu. So nitabonyeza namna hii na nitasubiri link iweze kufunguka. So direct tunaona kabisa nimeitwa katika akaunti yangu ya Instagram. So na wewe utakapofanya kama hivi utaweza kujipatia link yako ambayo utashare kwa mtu mwingine na itakuwa rahisi, ataweza kutembelea akaunti yako ya Instagram kama anapata tatizo kwenye kukusearch, anashindwa kuona akaunti zinakuja nyingi, majina ambayo labda wanatumia watu wengi. So unaweza kutumia mfumo huu hapa, unaweza ukamrahisishia ambaye anataka kutafuta Instagram akakupata kwa haraka. So asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye bye.